Kenyans in Saudi Arabia, are we sure tunauliwa na Waarabu? Are we sure that zile majeneza zinaenda Kenya daily za maiti wamekufia Saudi? Are we sure hao wasichana wanakufia kwa mikono ya Waarabu ama ni sisi wenyewe tunauana and then tunaekelea Waarabu? Nitaanza kucount kuanzia mwezi wa nne. Mwezi wa nne ukianza, video ya huyu mwanamke imeenda viral akipigwa na Wakenya wenzake, na si kichapo ya kubakisha mtu, ni kichapo ya kupiga kuua. Mwezi wa nne ukiisha, this lady amekufa Saudi, anaitwa Ruth, alisukumwa na wenzake kwa stairs wakipigania mwanaume and she died. Hii mwezi wa tano ukianza, huyu dem amepoisoniwa Saudi, anaitwa Sara, amepoisoniwa na wenzake wakiwa kwa starehe zao, kwa party zao na akakufa. Hii mwezi wa nne bado hata haijafika katikati, huyu msichana anaitwa Joyce, video yake imetrend akipigwa na Wakenya wenzake, na hakuwa anapigwa kichapo ya kubakisha mtu, ni kichapo ya kuua. And then bado hii mwezi hii tu hata haijafika quarter, jana hii video imereleasiwa, huyu mwanamke akipigwa na Wakenya wenzake, and then mwenye anarecord anasema aje, "Piga ua, piga ua," like piga ua, meaning you people mnauananga, we are the one killing ourselves and then tunaekelea Waarabu. Why? Tulitoka na unyama Kenya, tulitoka na roho zetu mbaya Kenya, tukakuja kuuliania huku because tunajua that this is a free country. Yes, Saudi rules za huku ni tight, but rules za huku, sheria za huku hazihusu Mkenya yeyote, like hazihusu mtu outsider. Hata tuseme tu outsider. Rules za Saudi zinakuanga huku kutetea wenye Saudi, wenye inchi. If nyinyi mtakuja huku muane, in case umeua Mwarabu utashikwa na utauliwa immediately, but if umeua mtu wa country yako, hakuna mtu ako na shughuli na wewe, no one cares. Hakuna serikali ya Saudi ina care. If umeumizana na Wakenya wenzako, nobody cares. If wewe ni Muuganda, nobody cares vile unafanyia Waganda wenzako. So Saudi is a free country kwa Wakenya kuuana wenyewe kwa wenyewe. Is a free country kwa Wakenya kuumizana wenyewe kwa wenyewe, cause hakuna government inatetea outsiders. Hakuna mtu wa country ingine, no, hakuna serikali inakutetea. And my question is, kwa nini tunafanya haya yote? Kwa nini tunafanya familia zingine zibaki zikiomboleza because of us? Nyinyi wenye mko huko, I believe you have the power. Wewe ni Kemboi, umekosewa na Kemboi mwenzako. Kwa nini usimseti ashikwe, apelekwe deportation, adeportiwe back to Kenya? Kwa nini I guess that's the only punishment unaweza pea mtu huko nje, and that punishment iko better than kupiga mtu. That punishment iko better than mtu akufe na damu yake ibaki kwa mikono yako. If mtu amekuumiza, huyu mwanamke alikuwa anapigwa jana, wanasema ni dalala. Huyu dalala, I know madalala wanakuanga na power sana. Hata mkimpiga itaendelea tu, ataendelea tu kuumiza Wakenya wenzake. She will continue. Madalala wako na power. Kama sahi I know wako sawa, ashaanza kuhost wasichana wengine, bado ataendelea kuwatesa. The best way ni kama umekosewa na Mkenya mwenzako and then you are outside there, mseti kwa serikali, mseti kwa polisi, ashikwe, adeportiwe Kenya. Kupiga si solution. Wazazi wengi wamelia sana mazee, like this is too much, too much. Tukiangalia watoto wanabaki Kenya, it's too much kuona mtoto atabaki bila mzazi because of Mkenya, wewe kuua mamake. Amuonangi like example yule Sharon mumeua hapa juzi. Sharon, angalia mtoto wake mazee, mlemavu, mamake hana kazi, mama bado ana struggle. Mumeua Sharon, amebaki mtoto wake amebaki yatima at the young age bila mzazi. Ni wengi sana mumeua. Angalia Masi Akim, mama ni nani mwenye alichomoa hapa na acid because of mwanaume. Masi aliacha mtoto pia, the family haina uwezo, wana struggle. Angalia hawa watu wote wenye mnaulia Saudi. Angalieni Mwanakombo. Mwanakombo ni ambaye mliua na hata mwili haijairudishwa Kenya, familia haikuwa na uwezo, walizika huyo mwanamke Saudi. Why are you killing each other? Why? Hesabu ya watu wamekufia Saudi inazidi kupanda kwa government ya Kenya and the government wamekaa tu hapo wakisemanga eti Waarabu this and that. Kwa nini? Why? It's high time. Wewe kama ni Kemboi and you know like kuna Kemboi mwenzako, like Dalala, anybody huko nje mwenye anaumiza watu, tafadhali mseti kwa gava. Waseti hao watu tu wadeportiwe back to Kenya. Wacheni kuumizana. It's too much mazi, it's too much. Watu hawafurahi hizo majeneza and mali inaelekea sasa, even the media itachoka na news za Saudi 'cause it's obvious tuko na evidence ya Mkenya akiua Mkenya mwenzake, tuko na evidence ya Mkenya akipiga Mkenya mwenzake, but hatuna evidence, hatujawahi pata evidence ya Mwarabu akiua Mkenya, hatujaipata that evidence. All we hear is only rumors. Huwa alikatakatwa akaweka kwa fridge. Hatujawahi ona evidence, but we have the evidence of us Kenyans killing each other. So ni high time tutaacha unyama. It's high time tujaribu kucare about each other, like tujaribu kujali, jali mwenzako mazi, jali, be your sister's keeper, be your brother's keeper, and if you can't be, then kaa mbali na Wakenya, tafuta marafiki wengine. Hii Saudi iko na watu wengi sana, iko na Philippines, iko na Indonesians, iko na Sri Lanka, iko na Wahindi, iko na Nepal, iko na Pakistan, iko na wanaitwa aje ma Bangladesh, but it's only us Kenyans. We behave as if Saudi ni yetu. And every time tuko hapa kutag Mike Sonko, kutag sijui Alfred, kutag sijui nani. What's for? What's for? Sasa Mkenya atoke Kenya akuje kurescue Mkenya mwenzake ambaye anaumizwa na Mkenya mwenzake. It doesn't make any sense. Hai make sense. Alfred Mutua atoke Kenya akuje Saudi rescue Mkenya kwa mikono ya Mkenya. Hiyo ina make sense gani mazi? Na ndio mnaonanga hawa wabunge wanakujanga na wanaenda wanaongea na king wa Saudi, na wakishaongea na king mtaona everything changed. Mtakuwa mnasema oh, amepewa gawa, sijui amepewa nini, but it's because ameambiwa the reality, ameambiwa ukweli wa ile mambo mnafanya huku Saudi. Please jaribuni kustyle up, it's too much mazi, na ni uchungu. Ukiwa na utu utaona that it's too much, it's too much. Jaribuni kustyle up aki, please. Tuache everything we do ni watoto wetu tunaumiza. Hawa watoto ndo wanabaki yatima na ni wadogo. Unaona mtu ameacha kama mtoto wa miaka 4, 5, 6 yatima. Why? Kwa nini tunatesa watoto wetu? Kwa nini tunaumiza familia zetu? Kama mtu amekukosea, I believe unaweza fanya revenge ingine kama ya kumdeport back to Kenya, but don't even think of kupiga mtu ama kuitia mtu wanaume wa mrape ama kuitia, don't think about those nonsense mazee. Wacheni kabisa, aki wacheni, kueni na utu. I know nyinyi wenye mko huko nje, nyinyi ni wamama, mumezaa, you feel the pain like nyinyi ni wazazi, so tafadhali kale kaka upendo, kale ka huruma kenye mzazi ukuwa nako kaanze tu kuwaingia, at least muache kutendeana hizo maunyama, because every time you kill someone, kuna mzazi amebaki Kenya akilia, kuna kilio ya mtoto imebaki ikisikika Kenya, and because of that kid hautawahi enda far. You will never make it in life kama kuna mtoto ataketi mahali hivi alie because of you. Kama kuna mtoto ataketi hivi akose school fees ama maziwa ama kitu ya kukula because of you. Na huyo mtoto anajua vizuri sana, if my mom angekuwa uhai singekuwa nakosa hii kitu. Like hiyo machozi ya huyo mtoto, damu ya mamake inaweza kosa kukufuata because maybe mlikuwa sijui, but machozi ya huyo mtoto itakufuata na haitawahi, itakuwinda maisha yako yote. So tafadhali try to be your sister's keeper mazi, na wabembeleza tu. Hizi news zimechosha and it's so sad kuona tutakuwa tunaomboleza because of Wakenya wenzetu, kuona tutakuwa kila wakati tunaandika RIP juu ya Wakenya wenzako. Mkenya mwenzako anafanya Wakenya wengine wa kuandikia RIP. It's so sad mazi. It's so sad. Na mimi si kuacha wanawake tukiwa na hizi roho ziko hivi. Imagine nowadays wanawake mko Saudi mnatenda hata maovu yenye wanaume hawawezi fikiria kutenda. You are doing like mumekuwa too much. Style up. Style up.